Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na mimi nilikuwa najua sasa yameisha, nilijua sasa yameisha. Vita zinapoisha sinaweka silaha chini. Aliyekuwa na jembe, aliyekuwa na mundu, aliyekuwa na panga, aliyekuwa na kisu, aliyekuwa na makombola, anarudisha makombola yake ghalani. Lakini ukiona mtu amebeba makombola yake ameanza kurusha, na unabeba yako. Hata kule North Korea, yule rais wa North Korea, kila wakati Marekani wakimsumbua sumbua anatengeneza makombola yake. Lakini basically leo nimeona niongee na watu wangu. Lengo hasa ni kuongea na watu wangu na kufafanua. Kuanzia jana nafikiri asubuhi niliona mtandao fulani wa Instagram ya mtu anayeitwa Original Something ambaye alianza kupost picha, image, video zinazoonyesha mambo yasiyofaa juu yangu. Nilianza kuziona mapema sana asubuhi, nikaanza kuzifuatilia, na mara nyingi nina utaratibu wa kutosema mpaka nijue kuna nani nyuma yake. Mpaka nijue kuna nani nyuma yake. Kwa hiyo wakati ule lilitokea tatizo linalofanana na hili, nikakaa kidogo kimya bila kusema, kwa sababu huwezi kupigana na usiyemjua. Mimi ni mtu wa research. Kwa hiyo nikiona jambo lazima nifanye research kwanza, nione kwenye hiki kitu kuna nani nyuma yake. Sipigi aliye mbele, napiga aliye nyuma. Na hasa ndicho kilichonileta leo ni kujaribu kurudisha adabu fulani fulani ambayo, kwa sababu naona kama tunataka kuzoeana tena. Tulipeana heshima wakati fulani fulani, naona kama tunataka kuzoeana tena. Lakini kimsingi hiyo anaitwa Origin Instagram ndiyo ilianza kurusha hivyo vitu, alafu baadaye nafikiri watu wengine wakaanza kurusha na kwenye WhatsApp na sehemu mbalimbali, ambazo kimsingi, hebu nikuelezee ukweli, hata kama tukio hili lingekuwa ni kweli, suppose ni tukio la mtu yuko chumbani na mkewe. Ndio maana watu wazima, mtu na mkewe wakitaka kulala huwa wanalala chumbani. Vile vyumba watoto hawaruhusiwi kufika kwa sababu vina mambo ya watu wazima. Na sio kwamba wazazi hawawapendi wale watoto, lakini vile vyumba vina mambo ya watu wazima kiasi kwamba kwa wakati huo watoto hawaruhusiwi kuona. Ni desturi ya ubinadamu. Kwa hiyo ukimkuta mtu amerusha tukio la watu wazima walilokuwa wanafanya chumbani, nasema kama ingekuwa sawa, tukio la watu wazima walilokuwa wanafanya chumbani amelifanya lionekane hadharani na wote, lazima ujue mtu huyo nia yake si nzuri. Kwa hiyo ni conclusion kwanza kwamba nia ya mtu si nzuri, sababu hata kwenye sheria za nchi kuna image au kuna picha ambazo zinaruhusiwa kuonwa na watu wa umri fulani. Ni watu wa rika fulani tu, wa umri fulani tu wanaweza wakaona picha za aina fulani. Lakini hii imerushwa, imepelekwa kwenye WhatsApp, image ambazo zinaonwa na watu wenye marika tofauti tofauti. Na huyu anayefanya hivyo nia yake ni mbaya, kwa sababu anajua mimi nina mke, anajua mimi nina watoto wazima wenye miaka 20 na ambao wanaweza kuona hizo image anazoziportray kama image za baba yake, za baba yao. Anajua mimi nina zaidi ya makanisa 400 hapa nchini, anajua nina zaidi ya makanisa 400 nje ya nchi. Anajua tu wiki tatu zilizopita nilikuwa Marekani, nimezunguka state zote Marekani kuambia watu habari za Yesu. Kwa hiyo lengo la mtu huyu haliwezi kuwa lengo zuri, ni lengo la character assassination. Ni lengo si tu la ni chafua, lakini ni lengo la ushetani. Na jambo hili nasema kama Mungu aishivyo halitafanikiwa katika jina la Yesu. Huwa ninaanza kwa maneno machache. Biblia inasema kwamba waovu hukimbia pasipo kufuatiwa na mtu.
Lakini wenye haki ni majasiri kama simba. Kwa miaka yote mimi mmeniona pakitokea uovu huwa nakemea. Awe ni mfalme, awe ni waziri, awe ni nani, awe ni mbunge, awe ni huyu, huwa nakemea. Na kama ningekuwa nakemea nimeficha huku nyuma, wale watu ambao tangu zamani huwa nawakemea, na wao wangesema na wewe una hiki hapa. Umeona, tangu miaka kwa miaka, na nitaendelea na hiyo kazi. Kwa nini sasa ni mimi? Kuna wakati mwingine hata mimi najiuliza, kwa nini huyu mtu asitafute mtu mwingine? Mbona ana crush? Ana crush kwenye crusher mara nyingi. Kwa nini anakwenda mahala ambapo anajua tu atasagwa sagwa? Kwa sababu atasagwa sagwa, anakwenda mahala ambapo anajua tu nitaishia kuruzi. Nikajifunza ni kwamba tangu mwanzo mimi na vision ya nchi, napenda nchi. Kweli napenda nchi ya Tanzania. Mahubiri yangu, mafundisho yangu, karakta zangu, misemo yangu, presentation yangu na ipresent Tanzania. Kwa sababu tangu mwanzo najua ukiangalia Biblia walikuwepo wafalme. Alikuwepo mfalme aliyekuwa anachaguliwa na Mungu. Na wanaoitwa wafalme zamani, waliokuwa wanaitwa wafalme zamani, kwa sasa hivi ndio hao hao wanaitwa marais. Alikuwepo mfalme na alikuwepo na nabii. Na kazi ya manabii ilikuwa ni kuwaonya wafalme, kuwaelekeza wafalme. Kazi ya manabii pia ilikuwa ni kuweka wakfu wafalme. Hiyo kazi haijaisha. Kwenye ulimwengu wa leo hatuna wafalme, tuna marais ambao manabii ni watumishi wa Mungu, kama walivyo wachungaji, walivyo mitume, walivyo watu wengine ambao kazi yao ni kujenga taifa pamoja. Kwa hiyo mahala ambapo mimi natakiwa niseme vitu, lazima niseme, tena niseme kwa usahihi bila kumumunya maneno, na ndiyo nafasi yangu katika taifa. Na hii nafikiri ndiyo sababu watu wamekuwa wakijaribu kuleta matukio kunifanya nikose sauti, kwamba tumpige Gwajima sasa hivi hata sema tena. Nataka kukwambia ndiyo nimeanza. Ndiyo nimeanza. Safari hii itakuwa kali kuliko ile ya zamani. Narudia tena, this time is going to be stronger than the other. Na utajua kwamba Mungu yupo. Kwa hiyo hizi image ambazo nimeziona zinajaribu kuwaleta wasichana mbalimbali, msichana huyu na msichana huyu na msichana huyu na msichana huyu. Ninaomba kila mtu atumie akili yake kwamba ni mwanaume nani mwenye hadhi kubwa anayeweza akafanya kitendo cha kujamiana, anarekodi yeye mwenyewe, alafu rekodi yenyewe ukimwona mkono wake ni mkubwa wa bouncer, sio mkono wa kwangu, mkubwa wa bouncer. Bouncer amenyosha mkono na rekodi mwenyewe, alafu baada ya kurekodi huyo mtu anatuma mwenyewe ili matokeo yaje yawe hapa. Hakuna mtu mjinga wa namna hiyo duniani. Hakuna mtu wa kurekodi mwenyewe akajidamage mwenyewe akatuma mwenyewe. Halafu haiwezekani mwili uwe wa mwingine na kichwa kiwe cha mwingine. Ukiangalia tu is a simple logic kwamba huyu mtu ameweka image mbili. Image ya kwanza ameiweka ya picha za familia ambayo niko kifua wazi. Nimezipiga picha za familia nyingi za namna hiyo. Kwa mfano, picha mojawapo utaiona picha hii hapa ambayo niko na mke wangu. Mke wangu yusogea. Utaiona picha tena, hiyo picha hiyo ndiyo picha ya kwanza kabisa ambayo inatumika kama mimi nainuka. Hii niko kifua wazi, hii hapa. Utaiona hii picha, mke wangu huyu hapa. Tena bahati nzuri hii picha ina tarehe. Tarehe 20 mwezi wa 10 2008. Niko kifua wazi na familia yangu na watoto wangu. Kwa hiyo image nyingi ambazo zimetumika ni image za kifamilia. Familia tuna haki ya kupiga picha kama familia. Lakini image za kifamilia zimeunganishwa na image nyingine nyingine mpaka mtu awakilishe jambo analotaka kuwakilisha. Ninajua uchaguzi unakuja, ni mwaka kesho. Kwa hiyo watu wana wasiwasi kwamba huyu bwana anaweza kuwa na nguvu sana ya kutupasua vipande vipande. Tumpunguzie sauti yake kabla mwaka kesho haujafika. Humpunguzii sauti mtu hapa. Narudia tena, humpunguzii sauti mtu hapa. Isipokuwa ulichosaidia ni kwamba umewathibitishia watu kwamba mimi ni mwanaume kamili. Ndio. Amewathibitishia kwamba mimi ni mwanaume kamili.
Kama pakilazimika kufanya tendo la ndoa naweza kufanya sawa sawa. Ndio, hicho ndicho nilichothibitisha. Lakini hujanitanishi mimi kwa namna yoyote ile. Kwa sababu kila mwanaume mwenye akili timamu aliye na viungo kamili ana mtu wake ambaye huwa wanakutana na yeye wanafanya tendo la ndoa. Tofauti ni kwamba huwa wanafanya wamejificha chumbani, kwa sababu ndiyo mila na desturi za watu wote. Lakini nani hapa mwanaume aliye kamili anyoshe mkono? Mwanaume aliye kamili ambaye anachemka, sio kilema kilema, ambaye hawezi kufanya tendo la ndoa. Kila mtu anaweza. Shida ni kwamba vitu hivi vinafanywa kwa siri chumbani, na ni kwa sababu vinafanywa kwa uhalali kwa siri chumbani. Sasa mtu akibeba kitu cha chumbani kwa namna yake akakibadilisha badilisha akakifanya for public consumption kwa ajili ya kumdamage mtu, hapo ndipo haiwezi kukubalika. Na mimi nasema kweli, hata nilishangaa kusikia, nilisikia tu watu wanasema kwamba oh, Gwajima ameitwa polisi mripoti saa 5. Mlisikia na nyinyi, si ndio? Mimi najiuliza, kama mtu umepata ajali kwa mfano, umekatika mguu, umegongwa na gari, gari kakukata mguu, wewe uliyekatika mguu ndio unatakiwa uende ukaripoti polisi badala ya wale waliokukata mguu wakaripoti polisi. Kwa hiyo jambo hili hata halina maana yoyote. Nasema ukweli, halina maana yoyote. Kwa hiyo mimi nimechukua RB. Kwanza nichukua hatua za awali, nikachukua RB kuambia tume ya mawasiliano wamtafute huyo mwenye Instagram inayoitwa Original, wamtafute na wampate. Na mimi hapa nitajua sasa kama ile sheria ya mtandao inafanya kazi. Kwa sababu siwezi kuchafuliwa mimi sheria ya mtandao isifanye kazi, hapa akichafuliwa mwingine sheria ya mtandao ifanye kazi. Unanielewa eh? Kwa sababu kuna watu wanachafuliwa na wanapatikana wanaowachafua. Mtu anachafua alafu baada ya muda aliyemchafua anapatikana. Itawezekanaje mimi mtu anichafue kwa maneno makubwa kama hayo alafu asipatikane? Mimi nataka niseme, cha niseme vizuri sana. Nataka niseme kwamba kila silaha itakayofanyika juu yangu mimi haitafanikiwa. Every weapon formed against my life shall never prosper. I will rise again strong and I will stand strong. Nitakuwa na nguvu kubwa kuliko nilizo nazo leo. Nitasema.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.